Fanya mafunzo kwa wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi karibu na wakulima ili tuwaelekeze mbinu mpya ya kuwashirikisha wakulima kwenye kuzifanyia tathmini varati mpya kabla hazijakwenda kwao kwa ajili ya kuanza kuzitumia. Tuna mbinu za zamani ambazo ushiriki wa wakulima ulikuwa ni mdogo sana kiasi kwamba varati amini aina ya maharage inapotoka au aina ya mbegu inapotoka, wao kwenye ushiriki wa kutathmini na kutoa maoni yao inakuwa ni ndogo, kwa hiyo wanakuwa wanazipokea tu, lakini aina hizo hazikizi mahitaji ya kwao, hasa hasa kwenye upande wa soko na uhimilivu wa mazingira ambayo kama unavyojua mazingira ya sasa hivi yamekuwa ni yana changamoto kwenye uzalishaji, kwa maana ya mabadiliko ya tabia nchi yanaleta changamoto kwenye kuzalisha chakula na aina zingine ya mazao. Hii inampa nafasi mkulima kutoa tathmini kwa sababu atazifanyia kazi na atasema zinaendana na mahitaji yake kwa upande wa soko na uuzaji wake.
Huu sasa wa Tricot huu wa kuharakisha teknolojia na ubunifu ni kwamba mbegu inavyobuniwa baadaye inapendekezwa na kupelekwa kwa wakulima. Lakini sasa mpango huu ni kwamba inabidi zile mbegu ambazo zimebuniwa na kupelekwa kwa wakulima na zile ambazo ziko kwenye utafiti na tuna uhakika kwamba baada ya muda mfupi tu zitapelekwa kwa wakulima, na zile ambazo zimepelekwa kwa mfano miaka michache, zile mpya labda miaka miwili, miaka mitatu zimekuwa released, sasa ndo zinataka zipelekwe kwa wakulima sasa. Lakini kwa mbegu hizi mpya na ambazo zimekuwa released hivi karibuni, zina tabia zifuatazo. Moja ni kwamba zinazaa sana, halafu pili zinavumilia magonjwa mbalimbali, halafu jambo lingine ni kwamba zinavumilia hali ya nchi. Maana yake ni kwamba zinaendana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hizi mbegu mpya na zile ambazo tunazibuni hivi sasa hivi ni kwamba kuna zingine zinazo tumia mbolea kidogo, kuna zingine zinazovumilia ukame kidogo, kuna zingine zinavumilia hata hali ya mvua nyingi na kadhalika na kadhalika. Kwa mradi huu tumelenga tutawafikia wakulima 400 na ambao watakuwa katika mikoa mingi tu, lakini leo nitaongelea mikoa minne ambayo iko karibia na kituo cha TARI Uyole. Nayo ni Ruvuma, Iringa, Songwe na Mbeya.
Naamini kabisa kwamba hizi mbegu ambazo zinazalishwa sasa hivi zitaleta manufaa makubwa, kwa sababu ya mbegu nyingi sasa hivi zinatengenezwa kwa kuzingatia changamoto ambazo zipo katika jamii yetu. Kuna changamoto za lishe, changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Kwa hiyo mbegu nyingi ambazo sasa hivi watafiti wanazizalisha zina kiwango kikubwa sana cha lishe, lakini pia zina uhimilivu mkubwa kwenye mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ni mbegu ambazo tutakapozifikisha kwa wakulima zitafanya vizuri, lakini pia zitakuwa na tija kwa upande wa uhimilivu wa tabia mabadiliko, lakini pia kama lishe kwa Tanzania.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.